Babake anamjali. Hata akiumwa hapa anamjali.
Inafungwa hapo na kamba, inakuwa na kibao hapa.
Hivi akijua kama anataka kuwekea sumu atafanyaje?
Hata pale kwa na kiplastiki, alafu
Anajua. Anajua.
Ushamwambia?
unaenda kukata na ule mto mnauweka hapa, yani sana.
Nishaimwambia, nakuwekea sumu.
It was very very good. We really used to enjoy. Na watu wanaendelea kuenjoy.
Ndamwekea na ndamwekea kweli, haki ya Mungu wewe.
Najua kuna sehemu zingine zile ambazo naziongelea bado zipo.
Mamangu afe kesho eh. Haki ya Mungu. Akiendelea tabia yake ile, haki ya Mungu eh.
Kinoma noma, wala kama mlivyotengeneza bembea mtakuwa mmetisha sana, kwa sababu ile inatakiwa umakini.
Mamangu afe kesho. Namwambia mamangu afe kesho. Ndamwekea.
Ukimpeleka mtu hivi akaishia huko huko asirudi huko.
Shemeji.
Anyway,
Mwanaume gani akose heshima?
Lakini
Mwanaume gani anamheshimu anamheshimu wala nje
Shemeji
jambo la kuua mtu ni
kuliko mimi mke wake.
shemeji kelele shemeji.
zito.
Marokoto like very na mambo yanakuwa kabisa, naitwa Doris.
Mimi mke wake. Mimi nilianza naye maisha ya shida. Naishi silali, sili, sifai nini.
Nakuja kukumbuka mimi mitatu hapa. Niko pande za
Lakini leo hii anakuja nakuta anakutukuta message za nimekutumia hela. Asante nimepata. Ah, mimi nyumbani nakaa na njaa na watoto wangu wawili. Na
Shemeji, sikia nikwambie.
mimi siwezi, haki ya Mungu ndamuua. Haki ya Mungu na pia namuua.
Wewe ndugu zake hapo kama umwambie, kwa sababu hilo swala ni zito, alafu sio wepesi.
Namuua. Haki ya Mungu namuua. Namuua.
Unasikia? Unajua mtu
Ningekuwa sijaiongea mbele yake, nimeongea mbele yake. Kila siku nalia mbele yake. Mimi sitaki tabia.
yaani kwa usimuondokee tu, muache kama maisha nyumbani.
Nimwache hao watoto nawapeleka.
Sasa ukishaenda
Eh?
Basi mwachie.
jela mtoto apeleka wapi?
Bora nimemwachia hao watoto, amepeleka kwa dada yake.
Basi mwachie watoto.
Dada yake naye
Eh.
Shemeji.
asu asu asu, haki
Sasa kumuua mtu kwa hiyo
Yaani shemeji
ya Mungu
utakuwa wakati nyumbani
yaani shemeji
nitamuua, haki ya
watoto
unachokifanya
Mungu, haki ya Mungu.
hawa.
Muda alionipotezea namuua. Alikuta mimi, alikuta niko hivi. Alikuta niko hivi mimi. Haki ya Mungu.
Unajui kabisa mbona uko mzuri tu mpaka sasa. Sasa kishaharibika ni kipi?
Tamuua, haki ya Mungu.
Wewe sasa mpaka bado uko vizuri tu, wala ukuta hata mwanaume mwingine zaidi ya huyo.
Yaani hai. Mamangu afe kesho. Mamangu asubiri akipita hapa anguke kesho. Afe.
usikilize shemeji.
Namuua.
Shemeji, mimi nimekuuliza unataka ufanye nini?
Wakina Sonia anawapa nini? Wanampa mkundu. Nipe mkundu na mimi. Nipe matako. Nipe na matako na mimi aniheshimu. Eh? Nipe na mimi matako nimheshimu. Ili aniheshimu mimi.
Hizo kauli shemeji sio za kuongea.
Mama Mbeya hii, msikia?
Nimeongea, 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 imeshindikana.
Mama, mama mko msikia?
Ananiheshimu, akifika nyumbani mimi hakuna story, hakuna nini.
Mama,
Yeye na simu na yeye. Yeye na wanawake, wanawake na yeye.
shemeji, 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 mkoa wa Mbeya huu hakuna wanawake atakayesema nitamuua mwanaume.
Ah, mimi nimemkosea nini? Eh?
Ndio nasikia ndio wa kwanza wewe.
Namuua. Haki ya Mungu namuua. Nimemwambia mamangu afe kesho.
Kwa kisu unaweza kumchoma mkono.
Yaani sina uwezo wa kumchoma kisu lakini namuua. Mimi ni mwanamke napika. Lakini mimi haki ya Mungu mamangu afe kesho. Mamangu afe kesho. Kama sitamuua yule mwanaume. Akienda tabia yake, haki ya Mungu wewe. Namuua.